Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa, basi bila shaka uliweza kusikia au kufahamu ile siku ya Julai 5, 2023 baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutangaza kuunda kwa wizara mpya ya uwekezaji na mipango chini ya Profesa Kitila Mkumbo. Na baada ya kuundwa kwa wizara hiyo kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa. Sasa hii leo Global TV tukaona tumtafute mchambuzi wa masuala ya kisiasa kitaifa na kimataifa Dr. Dennis Muchunguzi ili atueleze zaidi pengine umuhimu na uwezo wa wizara hii katika taifa letu la Tanzania ni upi hasa. Lakini kwa hii leo tutajikita kwenye upande wa mipango zaidi. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Dennis Mtima. Karibu sana.
Labda nieleze ninavyomuelewa mimi Kitila Mkumbo, ninavyomfahamu mimi Profesa Kitila Mkumbo. Quickly dakika moja mbili niguse CV yake, dakika moja mbili ninavyoikumbuka, na niliigusa zaidi wakati akigombea ubunge jimbo la Ubungo mwaka 2020, lakini imeongezeka kwa sababu mimi ni mdau wa jimbo la Ubungo. Kwa vipi hiyo tutaulizana inbox. Kwa hiyo niliifuatilia, lakini baada ya mwaka 2020 nadhani imeongezeka, ila bado na kumbukumbu. Ni mtu mwenye kumbukumbu sana mimi. Kama mnavyofahamu, nakumbuka mambo hata ya miaka 10, 15, 20, 30 nayakumbuka. Nimebahatika kuwa na hiyo, namshukuru Mungu na sio mimi kwa hilo. Ninavyokumbuka kama mengine nitayaacha, lakini ni brief kwa maana ya kuelewa Kitila Mkumbo ni nani. Kwa muda mfupi, Kitila Alexander Mkumbo ni mbunge wa jimbo la Ubungo, ni mheshimiwa waziri wa uwekezaji na mipango, na kihistoria fupi ya Kitila Alexander Mkumbo ambayo naweza nikaikumbuka nilivyosoma wakati ule CV yake na ninavyomfahamu ni kwamba amesoma shule ya msingi kwa Mgela. Mgela sijui iko wapi, lakini nakumbuka neno Mgela, shule ya msingi, labda ni nyumbani kwao, ni mtu wa Singida. Lakini sekondari nakumbuka kama nilisoma vizuri ilikuwa ni Mwenge sekondari 1 to 4, nakumbuka kitu kama hicho, na 5 na 6 niliona Pugu sekondari, alafu nikaona Kitila Mkumbo akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam akichukua shahada ya kwanza ya Bachelor of Science in Education. Baada ya pale akachukua pale pale chuo kikuu cha Dar es Salaam shahada ya uzamili ambayo tunasema ni master's degree ya Master of Social Psychology. Na kati ya mwaka 2003 na 2008 katika chuo kikuu cha Southampton kilichoko Uingereza, Kitila Mkumbo alipata shahada ya uzamivu, doctorate, PhD ya social psychology. Kwa hiyo ni msomi mzuri. Akarudi chuo kikuu cha Dar es Salaam akafundisha kama mwalimu. Na mwaka 2017 rais wa awamu ya tano akaona anafaa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kwa hiyo akamtoa chuo kikuu akamteua kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Na alifanya kazi ya kusifiwa na kila mtu katika kazi yake ya kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. He performed very well kwa wale wanaohoji competence yake. 2020 ikaja uchaguzi. Kitila akapeperusha bendera ya chama changu, I declare my interest, Chama cha Mapinduzi CCM, kama mbunge, mgombea ubunge wa jimbo la Ubungo, na alipita kwa kura za kishindo. Alikubalika Ubungo, akawa mbunge na ni mbunge wa jimbo la Ubungo mpaka leo. Wa rais wakati ule wa awamu ya tano akampa wizara ya uwekezaji. Alipochukua nafasi ya uwaziri ya urais, kumradhi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Kitila Mkumbo alimpa wizara ya uwekezaji, biashara na viwanda. Lakini baadaye alimuondoa kwenye wizara hiyo, na wizara hiyo alipewa Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji. Kwa hiyo Kitila akawa hana wizara, lakini kumbe alikuwa anamtayarisha kwa wizara hii muhimu. Na sasa 2023 ikaundwa wizara ya uwekezaji na mipango, na Kitila Alexander Mkumbo, mheshimiwa waziri na mheshimiwa mbunge wa Ubungo, akapewa wizara hiyo kama waziri. Kuhusu competence yake, amekuwa uwekezaji, amekuwa viwanda na biashara, amefanya vizuri bila wasiwasi. Alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, amefanya vizuri. Amekuwa mwalimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi wake wote watakili aliowafundisha na walimu na wafanyakazi aliofanya nao kazi na vyuo vingine vyote alivyohusiana navyo na shughuli zote alizohusiana nazo na alivyotuhabarisha na kutuelimisha wakati yuko chuo kikuu na anaendelea kufanya hivyo. Kitila Alexander Mkumbo kwa sasa ni mbunge wa Ubungo na anao uzoefu wa kutosha wa kuongoza wizara hiyo. Kwa mujibu wa swali lako nimeeleza kwa kifupi ni nani Kitila Alexander Mkumbo. Ni waziri mwenye uwezo, mwenye competence kubwa ya kueleza, na ana bahati moja, akikueleza jambo usipoelewa una bahati mbaya. Kitila ana uwezo na kipaji ambacho watu wengine hawana cha kuweza kukufundisha, akakuelimisha, akahakikisha umeelewa. Wengi waliokuwa karibu naye wamekuwa wakimsema kama nani? Wamekuwa wakisema Kitila Alexander Mkumbo ni kati ya mawaziri na wabunge ambao tunao Tanzania, ambapo unampelekea waziri au mbunge message anakujibu, unampigia simu anapokea. Nchi nyingine, nimekwenda nchi nyingi za Afrika takriban zote, kuna mahali ambapo unampigia simu waziri wiki miezi miwili hapokei, unampelekea message mbunge hapokei, unampigia simu wala yana ajali. Nchi nyingine narudia, ila Tanzania tuna bahati hiyo, mawaziri wetu ukipiga simu anapokea, ukipeleka message anajibu. Sasa Kitila Mkumbo ni aina hiyo, anapokea message, anapokea simu za wapiga kura wake wa Ubungo na watu wengine, na alipokuwa Wizara ya Maji na hadi sasa, na alipokuwa waziri wa biashara na kadhalika. So I would say ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ana interact vizuri na watu, ni mtu asiyekuwa na majivuno kabisa, ni mtu ambaye hana majivuno. Anayepinga hilo aanze kucomment huko Instagram au Facebook. Kitila Alexander Mkumbo hajivuni na madaraka yake, sijawahi kumuona akijivuna na cheo chake hata siku moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajivuni, he interacts with the people. Huwezi ukikutana naye huwezi kujua ni waziri, huwezi kujua ni mbunge. He is just a man of the people, he is everything. Huyo ni Kitila Alexander Mkumbo na watu watakubaliana na hilo. Kwa hiyo huwezi ukikutana naye labda sema atakuwa na gari la waziri limeandikwa waziri ndio utamjua hivi, lakini ukikutana naye hivi, he's just a man people, hana makuu, hana nini. Kwa hiyo ni mtu mwenye uwezo kwa mujibu wa swali lako, na kwa hiyo amepewa wizara hiyo. Ni mpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuunda wizara hiyo na kwa kumteua Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuongoza wizara hiyo. Anao uwezo mkubwa, anao uzoefu mkubwa, ni imani yangu kwamba ataiongoza vizuri wizara hiyo.
Pengine kwa historia ya nchi yetu kuhusu mipango ikoje hasa tokea uhuru hadi kuundwa kwa wizara hii?
Ndio kuunda kwa wizara hii. Unataka kujua historia ya mipango? Okay, vizuri sana. Na nitakueleza kwa muda mfupi sana, wala sitakuchosha. Sikujua kama ungeniuliza hilo swala, kwa hiyo nitatumia uzoefu na uelewa mdogo ambao nitakuwa nao. Siwezi kueleza mipango ya miaka toka tumepata uhuru, ni miaka mingi, na kwa hiyo siwezi kueleza kila kitu, au sio? Unapoulizwa swali ambalo hukulitegemea, inabidi ueleze kila ambacho unakifahamu na kilicho kichwani kwako. Nitakwenda quickly, haraka tu ili tuendane na muda. Uzoefu wetu wa mipango toka uhuru mpaka hii wizara inaundwa. Tulipopata uhuru, kwa kumbukumbu zangu, mwaka 1961 tuliingia kwenye kupanga. Kawaida kila nchi, mara nyingi mataifa yote yanakuwa na kitu kinaitwa national planning au mipango ya kitaifa. Kwa hiyo tukawa na mipango mwaka 61 mpaka 64 pale tulikuwa na mipango ya miaka kama mitatu. Baadaye 64 mpaka 69 pia tulikuwa tuna mipango. Kwa kumbukumbu zangu, kama nitakosea watu watanisamee. Kwa hiyo mpaka linazaliwa Azimio la Arusha tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1967 lilitukuta tukiwa katika mipango. Baadaye mwaka 69 tukaamua kama taifa kuplani mpaka mwaka 80, mpango wa muda mrefu wa miaka kama 10. Mpango ule ulikwenda, lakini ulikutana na heka heka nyingi. Heka heka ya moja ni kwamba somehow somewhere miaka ile ya 73, 74, 5 pale vijiji vya ujamaa vilipata shida kidogo. Kwa hiyo swala la vijiji vya ujamaa liliisha, lakini tulishuhudia wakati ule tukiwa na local government au serikali za mitaa zikiwepo na zikitoka na zikirudi, na ushirika ukiruwepo ukitoka na ukirudi. Kwa hiyo mipango yetu pale ilipata some shaking. Lakini mwaka 1971 Idi Amin wa Uganda, rais aliyekuwa rais wa Uganda, alitujaribu kwa vita kidogo, alifanya testing, akatutandika kidogo, tukamjibujibu pale, ikaisha. Mwaka 1977 Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika. Kuvunjika kwake kulituathiri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tulikuwa kwenye East Africa Community, tuna East African Airways, ndege zetu zilikuwa pamoja, tuna East Africa Railways, treni zetu zilikuwa pamoja, tuna East African Shipping Agencies, meli zetu zilikuwa za pamoja. Kwa hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika. Nadhani mtakumbuka waandishi habari nilipomuongelea Captain Azizi, mliyemuona rais wa awamu ya tano anampatia pesa ya zawadi kule wakati anapokea ndege uwanja wa ndege, aliyeamua kukimbia na ndege kutoka Mombasa jumuiya ilipovunjika bila kuruhusiwa na waongoza ndege, akairudisha kwetu, angalau tukawa na ndege ya kuanzia baada ya jumuiya kuvunjika. Kwa hiyo ilituathiri. Sasa niende haraka katika hilo eneo kwa kusema hivi, mwaka 1994 na labda jambo moja ambalo sikueleza, uongozi wa Mwinyi pale na uchumi na siasa haukuwa rahisi. Maka yote haya yanaffect mipango. Kumbuka Mwinyi, Mzee Ruksa, ndiye alikuwa na mawaziri wakuu watatu ndani ya miaka 10. Narudia, wangapi? Watatu. Mwinyi aliingia na mzee Joseph Sinde Warioba kama waziri mkuu mwaka 85 Oktoba. Alimteua immediately baada ya kutoka uwanja wa Taifa kwenye hafla pale Ikulu. Haya, ya kukabidhiwa urais. Lakini baadaye akamleta mzee John Samuel Malecela kutoka London, alikuwa balozi, akawa waziri mkuu. Lakini alimaliza na Cleopa David Msuya kama waziri mkuu. Miaka 10 waziri wakuu ngapi? Watatu. Mzee Ruksa alipambana, haikuwa rahisi, lakini alimanage. 94 kabla hajaja Mkapa, maana Mkapa ameingia 95, 96 hapo, 95, 96. Tukaja na kitu kinaitwa Vision 2025. Maono 2025. Tulikuja nayo mwaka 1994. Lakini yakabaki tu kwenye kuangalia na kupanga na nini. Mwaka 1989, 99, 1999 ndipo tulipoweka kwenye practice. Kwa hiyo tukawa na vision ya 2025. Ikaanza mwaka 2000 na Mkapa mpaka 2005. Ikaisha awamu ya kwanza. Akaingia Jakaya Mrisho Kikwete, Daktari, rais wa awamu ya 4. Yeye alipoingia kikaingia kitu kingine kikaitwa mkukuta. Kama mliwahi kusikia kitu kinaitwa mkukuta, mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, mkukuta. Kwa hiyo Kikwete akaenda na mkukuta 2005 mpaka 2010, mkukuta wanu ya kwanza hilo. 2009 mpaka 10 akafanya utafiti Kikwete wa kuangalia mkukuta kama unafaa, wakasema unafaa. Kwa hiyo mkukuta wa pili ukaanza 2011 mpaka 2015. Baadaye sikuona sana mkukuta, tukawa tunaenda, sikuona mkukuta tatu. Tukaenda vizuri na mipango 16 mpaka 20, na sasa tuko kwenye kipande cha mwisho cha hiyo Vision 2025, 20, 21 mpaka 25, 26. Ndipo mipango yetu inavyokwenda. Hivyo ndivyo mipango yetu inavyokwenda. Kwa hiyo 25, 21, 20, 21, 22, 25, 26. Kwa hiyo tuko kwenye awamu ya miaka mitano ya mwisho wa Vision 2025. Lakini pamoja na hiyo sasa tuna kitu kinaitwa Vision au maono 2050, Vision 2050. Mmeisikia vizuri. Na pia tume ya mipango hapa katikati ikawa kidogo, nitumie lugha nzuri tu, inapanda inashuka. Tume ya mipango inapanda kama ipo hivi ipo, kama haipo hivi ipo. Sasa ndio imerudishwa rasmi na sheria imetungwa sasa ya tume ya kuanzishwa kwa tume ya mipango ya 2023 na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo sheria ambayo imeunda tume ya mipango ambaye Mheshimiwa Lawrence Mafuru ndiye katibu mkuu mtendaji wake, ameteuliwa na rais, na tume hiyo iko ndani ya Wizara ya Uwekezaji na Mipango. Na sasa tuna tume na tuna wizara na tuna mipango, ndipo hapo tulipo kama maana ya historia ya kupanga. Kwa hiyo Bunge limetunga sheria ya tume ya mipango, na ndani ya sheria ile limeipatia tume ya mipango majukumu yake yako karibu 19, na imeipa mamlaka yake. Kuna majukumu ni responsibilities na mamlaka ni mandate.
Mandate ni kama kwa mfano ambapo tume ya mipango ya sasa inaweza hata ikaitisha mpango wa sekta binafsi ikauita kwa mamlaka yake ili uone unawezaje kuoanishwa na mpango wa taifa katika kuendeleza taifa. Kwa hiyo iko tume ya mipango na Wizara ya Uwekezaji na Mipango, na majukumu yake yameelezwa ndani ya sheria iliyounda kwa maana ya National Planning Coordination, kuratibu mambo ya mipango na kadhalika na kadhalika, yako yote ndani ya sheria. Na kwa hiyo ndiyo kwa kifupi historia ya mipango yetu. Naweza kuwa nimeongea sio sana, lakini ndiyo historia ya mipango yetu. Ninachoelewa mimi ni kwamba maendeleo kwa muda mrefu, mafanikio ya mipango yoyote na maendeleo yoyote yamekuja duniani kwa watu wanaofikiri sana. Naomba nirudie. Maendeleo makubwa, faida kubwa, mapato makubwa duniani yamekuja kwa watu wanaofikiri sana. Naeleweka vizuri? Kwa watu wanaofikiri sana. Maana yake ni nini? Na nitaeleza kwa maana naposema watu wanaofikiri sana. Maana yake nini? Maana yake ni hivi. Anamwambia Kitila Mkumbo na wenzake kwenye wizara, think big. Think big kwa Kiswahili ni nini? Fikiri kikubwa, si ndio? Kwa ukubwa. You need to have big ideas ili mipango yenu iwe ni yenyewe ni big, si ndio? Waingereza wana msemo kwamba aim high so that your failure is a success. Wanasema hivi, uwe na malengo ya juu sana ili hata ukidondoka bado uko katika kufaulu. Ila uki aim low, chini, ukidondoka umekwisha. Ndio manake hiyo. Sasa ninachofikiri mimi kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa anamwambia Kitila Mkumbo na wenzake kwamba ni hivi, mipango yenu iwe ya kufikiri sana. Mmenielewa vizuri? Na kufikiri sana maana yake nini? Nitumie lugha gani waandishi wa habari ambayo ni ya rahisi kueleweka? Nitumie mifano rahisi sana. Okay, charity begins at home, si ndio? Tuanze na Nyerere. Taongelea mifano michache tu. Nyerere alipoanzisha Azimio la Arusha na alipoleta elimu ya ujamaa anafanya nini? Na kujitegemea. Alisema tusome bure, watu wapate afya bure na maji bure wakati ule wa uhuru. Hiyo sio kufikiri sana. Ni mpango aliokuwa nao ambao ulisomesha watoto wote bure, wakala chakula bure, wakasafiri bure kwenda shule, na tukaweza kupata wataalamu wa kutosha wakati ule. Angesema kila mtu alipe baada ya uhuru, ingekuwa mtihani. Sasa hiyo tunasema kuthink big. Wakati mwingine unawaza zaidi. Kitu kingine unaweza ukafikiria, tulipopata hela za Uviko 19, Rais Samia daktari, na namshukuru sana, aliposema zielekezwe kwenye madarasa na ya shule zetu na mabweni na maabara na kadhalika, au sio? Na bunge nalishukuru la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likapitisha hiyo kitu. Hiyo ni kuthink big. Na kueleza maana ya kuthink big, na baadaye nitaeleza kwenye planning inakuwaje. Umenielewa? Jambo lingine naweza kusema charity begins at home. Nichukue mfano gani mwingine? Samia huyo huyo alipoingia kuingiza kitu kinachoitwa Royal Tour. Mheshimiwa Rais, Royal Tour mnaikumbuka ya utalii ile. Ni maono makubwa, au sio? Na mmeona Royal Tour inavyotusaidia katika kuongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini na kuongeza pato la nini? La taifa. Ni mifano michache. Kwa hiyo natoa mifano kwa sababu ya muda ili watu waweze kuelewa kwamba kuthink big manake ni nini. Ndio maana ya kuthink big. Mmenielewa vizuri? Sasa kwamba nikikutana ghafla na Profesa Kitila Alexander Mkumbo ni mshauri kuhusu nini? Nitamshauri mambo yafuatayo na nitaongea kwa muda mfupi. Nimekutana ghafla na Kitila Mkumbo. Ngoja nifikirie dakika moja mbili. Okay. Cha kwanza nitakachomshauri ni kwamba Kitila, tekeleza majukumu yako na mandate yako kama sheria ya bunge ilivyokuelekeza. La kwanza hilo. Tekeleza majukumu yako na mandate yako kama bunge lilivyokuelekeza. La pili, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, waziri na timu yako, tekeleza maelekezo na maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Tume ya Mipango na viongozi wa juu ngazi za juu wote wanaohusika katika mamlaka hizo, na uchukue mipango yao. La tatu nitakalomueleza Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ni kwamba mpango wowote utakaoupanga Kitila Mkumbo na wenzako uangalie ajira kwa vijana. Kwa hiyo mpango wowote mtakao kuwa nao, any national planning, whether ni land use planning, whether sijui ni education planning, ni health planning, ni whatever, angalieni ajira za vijana. Na nitamwambia Mheshimiwa Waziri uangalie ajira hizo Kwa maana ya self employment na kwa maana ya public na private employment. Tunaposema vijana wajiajiri, Mheshimiwa Waziri, angalia vizuri katika mipango yako. Unapoita kujiajiri, wanajiajirije? Kwa mitaji ipi itakayodumu kwa muda upi? Kwa biashara zipi za namna gani? Ila ajira kwa vijana lazima aiangalie sana. Lakini la lingine nitakalomwambia Mheshimiwa Kitila Mkumbo aliangalie, kama nikikutana naye ghafla umeniuliza, nitamwambia Mheshimiwa Waziri, naomba uwe inquisitive. Sijui kama waandishi wa habari mnaelewa maana ya neno inquisitive. Inquisitive ni kujiuliza maswali. Unakaa kila wakati pia unajiuliza maswali kadiri unavyopanga. Umenielewa vizuri? Kwamba na nitaenda faster. Kama coastline ya Kenya kwa maana ya Lamu, Kilifi, Kwale na Mombasa, si ndio? Ina urefu wa kilomita 545. Na katika kilomita zile kuna hoteli na restaurant na guest house zinazohudumia watalii 800. Je, coastline ya kwetu sisi kutoka Tanga Pangani, si ndio? Kuja Saadani, Bagamoyo, Dar es Salaam, kwenda Kisiju, kwenda Kilwa, kwenda Lindi, kwenda Mikindani, kwenda Mtwara. Je, sisi hapa hoteli zetu ziko ngapi na zinahudumia watalii wangapi? Hiyo ndio kitu cha kujiuliza, si ndio? Si ni plana huyu? Sijui kama nakosea. Ndio maana ya kuwa inquisitive, si ndio? Lakini pia ajiulize Kitila Mkumbo, coastline yetu hii yote kutoka Tanga mpaka Mtwara ina viwanda vingapi vya samaki? Kama vipo alhamdulillah, vinaweza vikaongezekaje na vikaleta ajira kwa vijana? Kama havipo ni kwa nini? Ndio maana ya kuwa inquisitive. Lakini ng'ombe na mifugo yote tulionayo Tanzania, tuna viwanda vingapi vya nyama na viwanda vingapi vya ngozi na product za ngozi, ikiwemo begi za watoto, mikanda, viatu vinavyoletwa kwa makontena na makontena kutoka Hong Kong, kutoka China, kutoka kwingine, na mifugo yote tunayo hapa. Hiyo ndio maana ya kuwa unakuwa inquisitive. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kuniona, na nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania kwa maoni mengi wanayoyatoa, wananiandikia direct messages, wananipigia simu, tunabadilishana mawazo. Na nishukuru Watanzania pia kwa kuendelea kuliweka taifa letu kuwa na amani, kuwa na muungano na kuwa na mshikamano. Tubishane kwa hoja, tupambane kwa hoja, lakini tusibishane na kupambana kwa kugawanyika kwa misingi ya rangi, misingi ya dini, misingi ya ukabila au misingi mingine ya kusema huyu atoka mkoa huu, huyu atoka sehemu hii ya Tanzania, huyu atoka huku. Hayo hayatatusaidia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.